Shalome, shalome tena mtoto wa Mungu kutoka pande za dunia. Ninayo furaha ya kuweza kumshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, Mungu wetu asiyobadilika. Maandiko matakatifu yanasema katika kitabu cha Waebrania sura 13 mstari ule wa 8, Yesu Kristo alivyokuwa leo, alivyokuwa jana, leo na hata milele. Maana yake habadiliki. Na aliyotutunza jana na ndiye ametutunza leo, aliyetuamsha jana na ndiye ametuamsha leo. Hatukuwa bora zaidi, mtoto wa Mungu, kuwazidi wenzetu ambayo tayari wamebadilisha maisha yao au majina yao na kuitwa marehemu, ila ni kwa neema na fadhili za Mwenyezi Mungu. Na ndio maana ninasema bila Yesu mimi ni kitu bure. Sijui kama unasema nini, kama bila Yesu we ni kitu gani? Na ndio maana mtoto wa Mungu, na siku ya leo ambayo tunapewa neno ya faraja, neno ya kuturudishia matumaini, basi tumwambie bila wewe Yesu hatuko kitu chochote. Mtoto wa Mungu, bila kuangalia cheo uko nacho, bila kuangalia jinsi ulivyo, basi nakuomba, ninakusihi, tafadhali ungana nami tunyenyekee mbele za Mwenyezi Mungu, tumwambie asante, tumwambie asante.
Kaniambia wewe, usilie, ninajua shida zako, mimi Bwana, bila Yesu, mimi, oh.
Ndiyo Baba Mtakatifu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo wa Nazareti. Tazama, mimi pamoja na msikilizaji wangu tunaungana kulitukuza jina lako, jina lako linaotukuka. Baba, ni heri tuseme asante. Uongezeke nasi tupungue, uinuliwe nasi tushuke, maana hatuna ujanja tungeweza utumia, wala sio fedha, wala sio cheo, wala sio mamlaka fulani tungeweza utumia tuweze kuiona siku ya leo, mchana wa leo, jioni ya leo, alfajiri ya leo, ila ni kwa neema na fadhili zinazotoka kwako, ni kwa rehema tu. Na ndio maana tunakutukuza, tunakuhimidi, tunanyenyekea chini ya miguu yako, tunasema wewe ni Jehova Jire, wewe ni Adonai, wewe ni Shalome, wewe ni Mungu wetu, wewe ni Yawe, Mungu sio badilika. Tukubalie basi katika siku ya leo, kwa muda huu ambao umetupa, kwa neema hii ambayo umetupa, ambayo tulikuwa tuistahili, tukubalie tuanguke kifudifudi, tuseme asante, tuanguke chini ya msalaba wa mwanako Yesu Kristo. Tunakuja mbele zako, tunaileta mioyo yetu mbele zako Bwana Yesu, wewe ambao ndio mpatanishi wa binadamu. Tunaomba peleleza mioyo yetu, chukua taa uangaze ndani ya mioyo yetu. Angalia kama tunastahili mbele zako, angalia kama tunastahili na kuja mbele yako Bwana. Mahali ambapo unaona upungufu, uweze utuosha na kututakasa, utufinyange, utufanye utakavyo, maana unatufahamu kuzidi tunavyojifahamu. Unafahamu mawazo yetu, unafahamu fikiria zetu, unafahamu matendo yetu, unafahamu na udumu ulioweka ndani yetu, unafahamu tunavyolala na tunavyoamuka, tunavyosimama na tunavyokaa. Basi angalia kama tunastahili kuwajibika kwetu, nafahamu Bwana. Angalia, mimi nasema niangalie, msikilizaji wangu nasema muangalie.
Unapokuta kuna upungufu, mimi nasema nifue, nifinyange, mfinyange mtoto wako wa kiume na kike. Tuko chini la bomba lako ambao inatiririka rehema masaa 24 kwa 24. Naomba hiyo damu basi katiririke tena, ukatufue, fua mioyo yetu, tufanye utakavyo, tuweze ustahili mbele zako, ili maombi yetu asigeuke kuwa kelele, lakini aweze kuwa kama ubani, aweze kuwa ofa ambaye inakupendeza, inakufurahisha. Asante Bwana Yesu, asante kwa damu yako ya thamani, asante kwa damu yako iliyomwagika msalabani, asante kwa damu yako ambayo ni sadaka iondoayo dhambi, asante kutuweka huru. Asante Bwana Yesu. Basi ninaomba Bwana, ukishatuweka huru, utujaze Roho wako Mtakatifu, tureweshe bila kipimo. Fungua mioyo ya msikilizaji wangu. Ee Roho Mtakatifu, karibu ukamfundishe, karibu ukamtawale, karibu ukamuongoze, karibu ukamuponye, karibu umfanye utakavyo. Asante Roho Mtakatifu. Basi Jehova Jire, niko mahali hapa nami sio kwa ajili mimi nionekane, wala sio kwa ajili ya mazoezi, sio kwa ajili ya kuzoea, lakini ni kwa sababu ya utukufu wako, ili wewe uongezeke nami nipungue, ili neno lako liweze kuhubiriwa, ni kwa ajili tena ya kutimiza huduma ulioweka ndani yangu. Basi naomba nifanye utakavyo, nijaze Roho wako, nijaze maarifa yako, nijaze hekima yako, gusa midomo yangu, maana mimi nikuwe chombo tu, wewe ukafanya huduma yako ndani yangu. Asante Bwana Yesu, karibu uzungumze na mtoto wako wa kiume na kike kama umekusudia kuzungumza naye. Basi kwa kuwa uko mahali hapa na umetanda neema, umetanda mwanga mahali hapa na mahali ambapo msikilizaji wangu alipo, basi Ibilisi akasikie muda na saa hii na utawala wake wote. Ibilisi ukasikie hauna na mamlaka ya kuweza kuizuru ibada ya maombi wala kumzuru msikilizaji wangu mahali alipo, kwa sababu muda huu, niseme saa hii na dakika hii na sekunda, rikasaka rikasaka rikasaka, umenyang'anywa ujanja wako na mbinu zako ungetumia. Rikasaka rikasaka rikasaka, umenyang'anywa upitia jina lililo juu ya majina yote, ni jina la Yesu Kristu, mkombozi wa ulimwenguni. Asante Bwana Yesu kwa kuko mahali hapa kuendelesha na huduma yako. Asante Bwana Yesu, utukufu na heshima ni vyako hata milele. Ni kupitia jina la Yesu Kristo wa Nazareti nimeomba na kuamini, amina. Shalom tena mtoto wa Mungu kutoka pande nne za dunia. Mtoto wa Mungu, ujumbe wa leo unakuja kwa sababu ya kuweza kusaidia, ya kuweza kunisaidia. Leo ninasema, nazungumza na yule ambaye anafikia wakati anakata tamaa. Ni kweli unaomba, ulikuwa unaomba, hata kuomba na kufunga. Unafunga tena unaomba na unatenda katika neno, maneno unayapeleka katika matendo, unajitoa kwa Bwana. Lakini kulingana na changamoto uko nazo leo, kulingana na zoruba ambazo zimekufikia leo, inawezekana umekaa mwezi kunaomba, inawezekana umekaa miaka ukunaombea swali gani, inawezekana umekaa mawiki kadhalika ukunaomba ili Mungu aweze kusaidia, lakini hadi leo bado hujapata msaada. Umefikia wakati unaanza ukata tamaa, unaanza kufikiria kwamba huyu Mungu ninamuomba kweli anatenda, maana unaanza kurudia chini na umeshaona utendaji wake, ulishaona uwezo wake, umewahi kusikia anayoyatendea wengine, uliwahi kujionea mwenyewe anayoyatendea wengine, uliwahi kushuhudia ukiyaona matendo yake. Lakini leo kulingana na zoruba uko nalo, umefikia wakati wa ukata tamaa, umefikia wakati wa kufikiria kwamba Mungu amenisahabu. Na kuletea ujumbe huu ukurudishe imani, Imani yako ongezeke tena, urudie kusimama kuomba, urudie kusimama kuomba na kufunga na kujitoa tena na kuendelea kutafakari neno lake na kuendelea kushiriki ibada takatifu. Ujumbe huu nataka nikwambie kwamba ukiendelea kuangalia imani yako, Mungu hachelewi wala hawai, na atakusaidia na utaikumbuka siku ya leo, na utakumbuka sauti hii, na utaelewa kwamba Mungu anakuwazia mema. Haleluya, tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Basi karibuni mtoto wa Mungu katika neno la Mungu inayotoa katika Zaburi ya 34. Nasoma ule mstari wa 4 hadi mstari wa 6 hadi mstari wa 7. Zaburi 34 mstari wa 4 hadi wa 7. Ninasoma kwa msaada wa Mwenyezi Mungu. Nilimuomba Mwenyezi Mungu naye akanijibu na kuniondoa katika hofu zangu zote. Mugeukieni Mungu mupate kufurahi, nanyi hamutaibishwa kamwe. Maskini alimulilia Mwenyezi Mungu, naye akamusikia, akamuponya na kumwokoa katika tabu zake zote. Malaika wa Mwenyezi Mungu huwalinda wote wamchao na kuwaokoa katika hatari. Amina. Karibuni katika utafakari wa neno hili. Mtoto wa Mungu, maandiko matakatifu yanasema kwamba malaika wa Mungu, sema malaika, sema malaika wa Mungu, maana sio malaika wa binadamu. Malaika wa Mungu, malaika wa Mwenyezi Mungu huwalinda wote wa mchao. Anawalinda wote wa mchao, wanaomcha Mwenyezi Mungu, wanaomtii Mwenyezi Mungu, walio na hofu ya Mwenyezi Mungu, wanaopenda kujua matakwa ya Mwenyezi Mungu. Haleluya, haleluya! Malaika wa Mungu anawalinda. Na wewe uko katika hali ngumu, ni kweli au inawezekana vikosi vimeungana, kuna vikundi vimeungana kwa ajili ya wewe, kwa ajili ya wewe. Mikutano inafanyika usiku na mchana kwa ajili ya wewe, kwa ajili ya wewe, lakini watachoka kwa sababu tumesikia kwamba malaika wa Mungu kuwalinda wa mchao Mwenyezi Mungu na kuhakikisha, sikiliza nasema nini, na kuwaokoa katika hatari. Haijalishi hatari zimeandaliwa, haijalishi ni hatari zimeandaliwa, hatari za uwaje, hatari za ushirikina, kila hatari au mambo mengine yameandaliwa, kuondolewa kazini, mikutano imefanyika wewe bila kujua. Lakini nataka nikwambie kuna Mungu ambaye anakupigania, kuna malaika wa Bwana anaoendelea kuangalia wanaowazuru wacha Mungu, wamwogopaye Mwenyezi Mungu. Haleluya, tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Maskini alimulilia, nilimuomba Mwenyezi Mungu naye akanijibu, sema akanijibu, na kuniokoa, na kuniokoa na kuniondolea hofu zangu zote. Maana mara nyingi nilifundisha nikisema, Ibilisi ili aweze kufanikiwa atakuletea hofu, atakuletea hofu. Maana hofu ikisha kuingia, Ibilisi nafasi ya kuweza kufanya mambo yake. Lakini ulimuomba Mwenyezi Mungu, unapomuomba Mungu, unaposimama mbele ya Mungu ambaye anaishi, Mungu wetu wenye nguvu ambaye ametupenda akamtoa mwanaye Yesu Kristo, akajiachilia, akamwacha, hakumuonea huruma Yesu, akamwacha, akainuliwa juu ya nchi kwa sababu ya maovu yangu, kwa sababu ya dhambi zangu, kwa sababu ya rahana zangu. Lakini Yesu alipoinuliwa akanivuta, akakuvuta, akakusogeza. Maana isema nami nikiinuliwa juu ya nchi nitamuleta kila mtu. Amekuleta ya kusogeza. Kwa nini unakufa moyo?
Kwa nini unakufa moyo? Naomba leo ukasimame tena. Imani yake ongezeke wewe kaka, imani yake ongezeke wewe baba, imani yako ongezeke wewe mama. Ukubali leo, unakubali tena kusimama imara, unakubali tena kusema Bwana, Bwana ndio Mungu wako, Bwana ndio mkombozi wako, Bwana ndio jibu ya matatizo yako, ya shida zako. Ni kweli umefikia wakati ambao kila mara unapata mimba inaporomoka, kila wakati unapata mimba inaporomoka. Unafikia wakati unasema Mungu wangu uko wapi? Unafikia wakati unaona mashaka, unaanza kufikiri kweli Mungu anaishi. Lakini tazama, soma maandiko matakatifu, waliendelea kumtumaini, waliendelea kusimama imara. Mungu hakuachilia kamwe. Haijalishi unaitwa tasa, haijalishi kuna promosha, kuna siku. Ngojea saa ya Bwana, ngojea siku ya Mungu. Mara nyingi tunakuwa tunataka mambo yaende kama tunavyotaka, tunakuwa tunataka Mungu afanye haraka haraka. Mwachie Mungu muda wako ukitimilika, muda wako ukifika, natakufuta machozi. Ni kweli unayapitia magumu anayokuletea machozi, lakini Mungu anasema kwamba malaika wa Bwana iko pamoja na wewe, ambao unamucha, ambao unaogopa uovu, unaogopa utenda dhambi, kama Loti alivyokuwa Sodoma na Gomora, alikuwa anajitagasa, alikuwa anaogopa kuungana na watenda wa maovu. Nawe inawezekana unaendelea kujitagasa, unaogopa uovu, unachukia maovu, unaumizwa na maovu yanayotendeka mahali ulipo. Hakika kuna wakati Mungu atakujibu, maana maandiko yamesema kwamba naye maskini alimlilia Mwenyezi Mungu, naye akamusikia na kumwokoa katika tabu zake zote. Sema zote, tabu zote, zoruba zote, changamoto zote, maana bila kuhesabia ni changamoto unazopitia ziko namna gani, bila kuhesabia ni mambo gani unayoyapitia. Nataka nikwambie kwamba ikiwa maskini wa Bwana alimulilia Mwenyezi Mungu na Mungu akamusikia, leo unapokwenda kumlilia Mwenyezi Mungu, Mungu akusikie. Mungu wa Yakobo, Mungu wa Isaka, huyu Mungu wa Abrahamu, huyu Mungu ambaye amemtoa Petro ndani ya jeri, ndani ya vifungo, akiwa amefungwa miguu na mikono, huyu Mungu ambaye amemtoa ndani ya aliyomfungua Paulo na Sila, hawezi kukupelekea msaada, akusaidie mara ambapo umekata tamaa. Wewe baba, kwa sababu ya magonjwa ambayo umeyapata, kwa sababu ya taarifa ambayo umeipata, angani ya imani. Maandiko yamesema eti kitabu cha Ibrania sura ile ya 8 mstari ule wa 10, sura ya 13 mstari ule wa 8. Yesu iko vile alivyokuwa jana, leo na hata milele, habadilike. Aliyemponya ule mama aliyokuwa anatoka damu siku miaka 12, anaoendelea kuwaponya wale na wale, na watakuponya, hajashindwa. Usiangalie magonjwa, shetani asikudanganye, Ibilisi asikudanganye, hakuonesha magonjwa yako ni magogo, ni milima, hakuonesha kanka uko nayo, madaktari wameshindwa, umetumia madawa wameshindikana, na unaanza ukata tamaa. Lakini nataka ile uongezeke, imani yake ongezeke. Tazama ndani ya Yesu, yule ambaye ametoka damu na maji, yule ambaye ametoka damu ya maji, na kuambia kwamba leo akidondosha hata toni moja tu ya maji yake yaliyotoka ruavuni, ya damu yake iliyotoka ruavuni, leo utakuwa salama. Leo utakuwa salama. Vivimbe hivyo ndani ya tumbo lako vinatoweka. Vivimbe hivyo ndani ya miguu yako imevimba, inatoweka. Tumbo imevimba. Nataka nikwambie, simamia imani. Rudia kuwa na kuwa na imani. Rudia kumtumaini Mwenyezi Mungu. Rudia kusema Bwana, sina mwingine wa kumtumaini. Yesu nakutumaini. Yesu nakutumaini. Maandiko matakatifu yanasema, kumbuka Matendo ya Mitume sura ya 4. Mtoto wa Mungu, nataka nikwambie kwamba wokovu haupatikane kwa mtu mwingine yeyote, kwa maana duniani pote binadamu hakupewa jina la mtu mwingine, jina la mtu mwingine ambaye sisi tunaweza kuokolewamo, tunaweza usaidiwamo. Sio jina ya mfalme, sio jina ya rais, sio jina ya mkurugenzi fulani au mbunge fulani, Lakini jina ambalo ninakutangazia, hilo jina binadamu amepewa chini ya jua, ni jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Haleluya! Ni jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kuna nguvu ya ajabu ndani ya Yesu, kuna nguvu ya ajabu katika jina hilo. Tunateseka, maana yake hatujaelewa. Leo ukielewa nguvu ilimo katika jina hilo, hautakufa moyo, hautakuwa na hofu, hautakata na tamaa, lakini utaendelea kuomba, utaenda kusema ninakungojea Bwana Yesu, utaenda kusema haijalishi napita katika changamoto namna gani, lakini nina matumaini, ninajua siku moja utanisaidia, siku moja utanifuta machozi, siku moja utarekebesha watoto wangu, utarekebesha ndoa yangu, utarekebesha huduma yangu. Haleluya! Leo naomba imani yake ongezeke. Natumaini kama imani yake inaenda kuongezeka. Mtumaini Mwenyezi Mungu, mungoje Mwenyezi Mungu. Malaika wa Bwana iko pamoja na wewe kuweza kusaidia. Endelea kujitakasa tu, endelea kuogopa uovu, endelea kuogopa dhambi, endelea kukubali kumsikiza Roho Mtakatifu. Tenga muda, tenga muda kusikia sauti ya Bwana. Tenga muda, enda mbele ya Yesu wa Ekaristi. Enda mbele ya Yesu ambaye anaishi, enda kumwambia, na siku moja kuta zitaanguka, kuta zitaanguka, na utakumbuka siku ya leo, utakumbuka ujumbe wa leo. Hata mimi nitakuwa siipo, hata mimi nitakuwa siishe tena, lakini ujumbe utaukumbuka tena. Haleluya, haleluya! Endelea kuomba. Tuna Mungu mbinguni anahitaji kufuta machozi. Amesikia kilio chako, amesikia manunguniko yako, ameona machozi yako, maana ameyaona. Kama Mungu aliyomwambia Musa, wende ukawaambia wana wa Israeli, nimesikia, nimeona, nimejionea kilio chenu, nimesikia kilio chenu, nakuja kuwasaidia. Leo nakuja kusaidia. Leo nakuja kusaidia wewe binti. Leo nakuja kusaidia wewe baba. Leo nakuja kusaidia wewe mama. Anakuja kusaidia. Amesikia kilio chako, amekiona kilio chako, amesikia maumivu yako, amesikia machozi yako ya usiku na mchana. Anakuja kusaidia, anakuja kusaidia. Anza kushukuru, anza kushukuru. Haleluya. Basi ninaomba haya machache yakae ndani ya mioyo yetu, atuinulie imani tena, aturudishie matumaini tena, imani yetu ongezeke na tuendelee katika safari yetu elekeayo mbinguni. Asante, ubarikiwe sana mtoto wa Mungu. Basi na muda huu basi tunafikia kipengele kingine ambacho ni kipengele cha maombi, ambacho ni kipengele cha maombi. Ninafikia kipengele kingine ambacho ni kipengele cha maombi. Inawezekana leo unaweza kumwambia Mungu, ni kweli niguse tena nami nitakuwa salama. Mwambie nilikuwa nimekata tamaa. Mwambie nilikuwa nimejihesabu kabisa, nimekuwa nimekata matumaini, lakini nimesikia ujumbe wako, nami naomba nifanye upya, nifinyange tena, niguse tena, nitakuwa salama. Unahitaji kuamuru kuanza upya, maana ambapo ulikuwa umeacha, ulikuwa umechoka, unaanza kuvuta banki, unaanza kunywa kuzidisha, kulewa, umegeuka kuwa mlevi, kuvuta bangi, kutumia madawa ya ulevi na mambo mengine kadhalika. Lakini leo naomba mwambie niguse tena. Unaamuru kumrudilia Bwana, unaamuru kuacha haya ambayo amekufuta ya ulimwengu, unaamuru kumrudilia tena. Basi rudia maneno haya ambayo ninakuongoza. Sema, Bwana Yesu, ninakuja mbele zako, mimi mkosefu, nimeamuru kuanza upya. Naomba basi nisamehe dhambi zangu zote nilizozitenda, ninazozifahamu na zile ambazo zifahamu. Lifute jina langu katika kitabu cha mauti na uliandike katika kitabu cha uzima. Muda ninaobakiza kuishi hapa ugeneni nimeukabidhi wewe Bwana Yesu. Basi ninaukaribisha, karibuni tena ndani ya moyo wangu, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Amina, amina, amina. Asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu.
Basi mwambie tunaenda kuomba. Wekea mkono huyo ambaye ni mgonjwa. Naomba utii ni muhimu. Mweke huyo aliyo katika koma, huyo ambaye anakaribia ufanyizie operesheni. Gusa tumbo lako ambapo kuna vivimbe ambavyo madaktari hawaelewe. Muguse, gusa mguu wako umevimba, tumbo yako ambayo imevimba. Muguse mtoto wako, muguse yule ambaye unamuunguza. Jiguse mwenyewe mahali ambapo unasikia maumivu, na umwambie nimesikia ujumbe wako. Nasema ambie, ukinigusa leo nakuwa salama, nakuwa salama. Tunaomba. Baba Mtakatifu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo wa Nazareti, ninasema asante kwa ajili ya ujumbe wako. Nasema asante kwa ajili ya neno lako, maana neno linatuondolea hofu, maana neno linaloturudishia matumaini, maana neno ambayo inakuja kutuponya kabisa. Asante Bwana Yesu. Ila ninaleta nao ambao ni wagonjwa, wameweka mikono mahali ambapo wanaumia. Wengine wamegusa ndugu zao ambao nawaunguza hospitalini au ambao nyumbani, wamegusa watoto wao, wamegusana na wao wamejigusa mwenyewe mahali ambapo panaumia. Bwana Yesu, ninaamini ukimgusa leo anakuwa salama. Basi naomba tembea Bwana Yesu, kwa sababu ya neno lako, maana tuna msaada mwingine, lakini naamini nguvu ilimo ndani yako Bwana Yesu. Ninaamini nguvu ilimo ndani yako Bwana Yesu, ina uwezo kuondoa magonjwa, kufuta magonjwa, magonjwa ya kansa, magonjwa ya vivimbe, magonjwa kansa katika tumbo, kansa katika kizazi, kansa kichwani, mgongoni, mguuni, vidonda inayotokana na kansa, na waliokuwa na magonjwa ya paralizi, magonjwa ya visukari, magonjwa ya ukimwi, magonjwa ya figo, magonjwa ya presha na magonjwa kadhalika, magonjwa ya vifafa. Yesu ukimgusa leo mtoto wako atakuwa salama. Kwako kuna uzima. Rabasika rabasaka ribashinda rabasaka rikorobosika rikorobosika. Kwako kuna uzima Bwana Yesu, nami natangaza uzima unaopatikana ndani ya jina la Yesu, unaopatikana ndani ya jina la Yesu, mahali popote mtoto wa Mungu alipo. Asante Bwana Yesu. Anakuwa salama baba huyo, anakuwa salama binti huyo, anakuwa salama kijana huyo, anakuwa salama mama huyo, mtoto huyo, haijalishi amemaliza miaka zalika, ametoa machozi, maana tumesikia neno lako. Nasimamia neno hili ambao umesema masikini alikulilia, ukamsikia, ukamuondoa katika tabu zake zote. Rika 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 rika, ondoa kwa jina la Yesu, kwa ajili ya mtoto wako wa kiume na kike ambaye ameteseka, ambaye amelia usiku na mchana. Hii ni siku yake, hii ni siku ya furaha, hii ni siku ya kushangilia, hii ni siku ya kukurudishia utukufu Bwana, hii ni siku ya kushuhudia matendo yako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kuta zinaanguka, vivimbe vinatoweka, vivimbe vinatoweka, na amuru hivyo vivimbe ndani ya tumbo lako baba, ndani ya tumbo lako mama, wewe kijana, wewe binti, au ndani ya mtoto huyo, vikauke, vitoweke kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Natangaza damu ambaye ni damu yenye nguvu, ambayo ni damu, sio damu ya mnyama, lakini ni damu yenye uwezo, ni damu inayoponya, ni damu inayonena uzima, inaonena uzima, na muda na sahihi ikanena uzima, ikanena uzima. Riba sakatorobosika, riba sakatorobosika, riba sakatorobosika, rikarobosika. Natangaza uzima unaopatikana kwa damu ya Yesu, unaopatikana kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu. Vivimbe inatoweka. Yesu anaendelea kuponya, anaponya, anaponya, anaendelea kuponya wenye magonjwa ya uparalizi, anaunganisha mishipa, anaunganisha mifupa, ananyosha goti lako, ananyosha mkono wako, anaenda kunyosha, Anagusa mbavu zako, jiachilie. We mwambie tu niguse Yesu, ninakuwa salama. Jiachilie, nimejiweka mbele zako, sina msaada mwingine. Madawa nimetumia, kila nimepigwa shindano kadhalika, lakini imeshindikana. Madaktari na madaktari wamefanya uchunguzi, haikuonekana, maumivu yanaendelea, lakini Yesu leo unanigusa na kuwa salama. Yesu akuweke salama. Asante Bwana Yesu kwa wale ambao umewagusa. Anza kumshukuru, anza kumshukuru, anza kumwambia asante, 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 asante kwa ukausha vidonda vya tumbo, asante kwa kugusa estoma, kwa kuniweka salama. Asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu. Haleluya. Tunaenda kuombea walio watasa. Naomba kwa ajili ya watasa. Bwana Yesu, tembea muda na sahihi, nyosha mkono juu ya tumbo ya tasa, maana ninavunja na kuharibu hiyo roho ambayo imesimama juu ya tumbo ya mama huyo. Nafuta kwa jina la Yesu, nafuta kwa jina la Yesu. Haijalishi ni roho gani, haijalishi ni roho ya ushirikina, nafuta ribo ribo, nafuta kwa jina la Yesu. Nimepewa mamlaka ya kuvunja na haribu na kuteketeza, nafungwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu. Na kusigusa wajazito, walio wajazito wagusa tumbo zao. Naomba wajazito, watoto walio viumbe walio ndani yao, Bwana natamka uzima, rekebesha viumbe hivyo. Asante Bwana Yesu. Nagusa wa mama hao watapojifungua mwezi huyu, watapojifungua mwezi huyu. Asante Bwana Yesu. Haijalishi amefika muda ambao ulikuwa ni muda wa upromosha mimba yake, na katara kwa mimba hiyo, natamka uzima juu ya kiumbe hicho kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo aliyo Nazareti, hawezi kujifungua salama. Asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu. Wasaidie wanahitaji kazi, wanahitaji kuolewa, wawezeshe Bwana. Mume mwema natoa kwako, mume mwema, mke mwema natoa kwako. Asante Bwana Yesu. Mama huyo naomba kwa ajili ya kazi, baba naomba kwa ajili ya kazi, kijana huyo, binti huyo, umwezeshe Bwana Yesu. Inua uchumi ambao umezama. Tawala Bwana Yesu wanayekuwa wanaenda kusoma. Tawala wanafunzi Bwana Yesu walioweka matumaini kwako, walio katika mitihani, uwezeshe, wawezeshe Bwana, ongezee elimu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Asante Bwana Yesu, asante mfalme wa falme. Tunaomba kwa machache, ila wewe unajibu kwa wengi, basi na yale mengine uyajibu. Nami ninaomba na kuamini katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Shalom tena mtoto wa Mungu kutoka pande nne za dunia. Basi nikutakie weekend njema. Ubarikiwe unapotoka, unapoingia, ubarikiwe na mkono wako, ubarikiwe na uzao wa tumbo lako. Lakini mimi na wewe tukumbuke juu ya mwisho wetu, hatutatenda uovu tena, tutaogopa dhambi. Naomba tuzidi kuombeaniana. Endelea kuniombea nami nitazidi kukuombea mtoto wa Mungu. Niombee ili huduma iendelee kusonga mbele. Mungu aendelee kuniibia siri na kunifunulia maandiko yake matakatifu. Uwe na wakati mwema. Mungu anakupenda na mimi nakupenda. Tutazidi tena. Kwa heri. Amina.